Harakati nyingine kama nilivyokuambia, mimi ni insurer na degree ya insurance and risk management, nimesoma postgraduate ya law, mediation, arbitration. Kwa pia na nje ya muziki mimi ni baba wa familia na majukumu na mambo mengine mengi ya kufanya. Kwa hiyo I have a lot to take care, unanielewa?
Yes sir.
Yeah. Kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika. Watoto wanatakiwa waende shule, walipiwe millions of money kusoma, lakini pia wenyewe tunaishi, maisha yanaenda.
Millions.
Kuwepo tu hapa ni maisha tosha, yani unanielewa sijui.
Yeah man.
Yani kuwepo hapa nyumba kwa mwezi watu wanalipa dola 2,000. Kwa hiyo ni vitu vigumu kidogo, sio vitu rahisi. Kwa hiyo lazima ufanye pia kazi nyingine ambazo ni za kiprofessional, alafu uweze kuinvest pia kile kidogo ambacho unakipata kwenye muziki.
Yeah.
Kwa hiyo harakati za maisha zinaendelea na pia muziki unaendelea kama part ya maisha yetu. Yeah.
Yeah man. Yeah man, yeah man. By the way, hongera sana Dabo Mtanzania. Harakati zinaendelea unajua eh. Dabo anavyosema ni kwamba Canada anapoishi kulipia nyumba tu ni dola 2,000. Nilikuwa najaribu kupiga hapa hesabu ni takriban milioni 5 za kibongo. That means kwamba Dabo Mtanzania yuko zake Canada, anaishi kwenye nyumba ambayo analipia, sasa sijajua ni kwa mwezi au ikoje. Takriban milioni 5. You see? Huyu ndo Dabo Mtanzania bana. Sasa wasanii wa reggae inabidi mchekeche vichwa, muhakikishe kwamba mnapambana mwendo huko kimataifa kutangaza muziki kama Dabo anavyofanya. Dabo, unaitangazaje sasa bongo reggae? Kwa sababu tushajua kabisa kwamba muziki wa reggae Canada hausikiki. Umeona bana, sijajua Marekani mambo yakoje. Muziki wa bongo reggae yani, sio reggae. Reggae inasikilizwa, lakini bongo reggae kutokea Tanzania Canada haisikilizwi. Tunafanyaje isikilizwe? Wewe una mipango gani sasa ya kutangaza muziki wetu wa reggae huko? Kuna mipango ya show zozote au nini ambacho kinaendelea?
Yeah, kama ulivyoona, mi na show kwanza, ukiangalia kwenye page yangu ya Instagram na show tarehe 17 mwezi wa pili ambayo ni Lovers Night. Mi napeleka pale mziki wetu Lovers Rock Reggae, lakini sasa tunazungumzia mziki wa Dabo Mtanzania ambaye ndo ameitwa kwenye show, kwa sababu mimi nimeitwa kwenye show as an artist, kwa sababu niko hapa na ni artist ambaye nafahamika, kwa hiyo nimepewa show na nalipwa kwa ajili hiyo kwenda kuperform pale. Kwa hiyo it's not easy, ndio maana nasema watu wanahitaji bado kujitangaza na kujikuza, kwa sababu kama hata ufahamiki, nani atakuita kukupa show? Yani who are you mpaka upewe show? Kwa hiyo ukiona artist amepewa show, maana ni kwamba huyu ni artist ambaye yuko well recognized na anaweza kupewa show sehemu yoyote. Kwa maana nikienda Mwanza naweza nikapewa show Mwanza, nikienda Sweden naweza kupewa show Sweden, ama nikapelekwa Sweden kama ambavyo imekuwa huko kabla, ama nikapelekwa Norway kama ilivyokuwa huko kabla.
Yeah. Yeah.
Sasa nimekuja Canada kwa shughuli zangu tofauti, lakini kwa sababu mimi ni fulani tayari, ndio maana nimepewa show. Kwa hiyo tunaendelea, yani pale tulipoishia tunaendelea kufanya popote pale tulipo, tukiwa huku, tukiwa Tanzania, tukiwa popote pale, kazi zinafanyika. Kwa hiyo yeah.
Yeah.
Caribbean Experience. Experience.